Michuano ya UEFA Europa League inaendelea leo na kuna mechi nyingi kubwa ambazo zitapigwa. Arsenal wanakwenda kucheza na Olympiacos ya Ugiriki, wanaanzia ugenini. Man United nao wanacheza na vinara wa ligi ya Belgium, Club Brugge. Ni mechi ambazo obviously zitakuwa na attention kubwa kwa sababu ya fan base. Obviously hizi timu mbili ambazo zinatoka England zina mashabiki wengi, kwa hiyo ndio unaweza ukasema kwamba zinaongeza hype kwenye michuano ya Europa League kutokana na uwepo wake. Kwa hiyo focus ipo huko. Man United, ongezeko la Bruno Fernandes ni upgrade kubwa sana ambayo kwangu mimi inatosha kuwafanya kuwa contenders wa ubingwa kabisa. Of course wanakosa huduma ya safu ya ushambuliaji ya mtu kama Marcus Rashford ambaye unfortunately taarifa kutoka kwa Ole Gunnar Solskjaer mwenyewe jana ni kwamba huenda akakosa msimu mzima uliobaki. Kwa hiyo it's a big blow kwa United kwa hilo, lakini Odion Ighalo, mtu kama Anthony Martial, Mason Greenwood, wote hawa ni watu ambao unategemea kwamba wawe na enough ndani yao kuweza kushinda mchezo huu over two games. Kwa hiyo mimi sina doubt yoyote kwamba Man United wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Of course Club Brugge kwa kile ambacho wanakifanya kwenye ligi ya Belgium huwezi kuwadharau, wanabaki kuwa formidable team, lakini nafikiri tofauti ya class kati ya EPL na Jupiler League ni kitu ambacho kitaamua mchezo huu. Of course unaweza ukasema hivyo hivyo pia kwenye upande wa pili wa mechi kati ya Olympiacos na Arsenal. Ni mechi ambayo nategemea iwe nyepesi kwa Arsenal kwa sababu ya udhaifu wa Olympiacos. Hii ni timu ambayo ina dominate sana ligi ya Ugiriki kwa sasa hivi, wanaongoza kwa tofauti ya point 2 dhidi ya timu inayofuatia wakiwa na point 60. Wana rekodi ya kuconcede mabao 9 pekee kwenye mechi 24. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ligi yao, the same way tulizungumza juzi kuhusu PSG, inawaponza katika kile ambacho wanaweza kufanya kwenye michuano ya Ulaya, hasa pale ambapo wanakutana na timu ambazo ni bora. Kwa hiyo this is another tie I expect Arsenal kushinda over two games. Hata kama leo wanaanzia ugenini, lakini hata away, hata nyumbani pia wataweza kushinda. Kwa hiyo mimi nategemea kuona hizi timu mbili vinara kutoka England zikiprogress kwenda kwenye hatua inayofuatia ambayo ni hatua ya robo finali.